Kadri tunavyoongezeka tunaleta mwingiliano wa kimaisha na kimawazo. Kwa hiyo automatic hata maisha yako yatakuwa na mafanikio makubwa. Tumeelewana jamani? Tukikaa hivi wachache bila kuintervene na wafanyabiashara, it means bado tutakuwa tunaona fursa za biashara. Uongo kweli? Tukikaa tu hivi hivi wachache bila kuingiliana na watu ambao wanafanya ofisi kubwa za kiserikali, it means maisha yetu hatutakuja kupata connection ya kuja kufanya kazi serikalini. Lakini unaonaje kama tukishuhudia watu wa aina mbalimbali, tukashuhudia watu wa ofisi ya mkuu wa mkoa, tukashuhudia watu wa ofisi sijui ya wapi, tukashuhudia watu wa viwandani, it means tutakuwa na access kubwa sana ya sisi kuingia kila mahali na kuweza kukaa na kufanya kazi. Wangapi mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanapenda wakafanye kazi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa? Basi mkawashuhudia hao watu. Wakija ndio watakao wa connect. Hata utakupa tu kibarua cha kufagia ofisi ya mkuu wa mkoa. Tayari utakuwa unaitwa mfanyakazi wa mkuu wa mkoa. Sawa eh? Tukishuhudia ofisi ya rais, tayari na sisi watakuwa wanatupa kazi, hata akipeleka tu barua. Bado tutaitwa tunafanyia kazi wapi? Ikulu. Kwa hiyo issue kushuhudia ifanye kama ni sehemu ya mtaji wako wa maisha bora. Tumeelewana jamani? Nilisema kila chochote ambacho Mungu anatuhimiza, anatuhimiza ili tupate faida sisi. Kwa kadri hivyo unavyoshuhudia ndivyo ambavyo unajiongezea mtaji mkubwa sana wa mafanikio katika maisha yako. Licha ya kwenda mbinguni, lakini tu haya haya ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ni business. Sawa eh? Injili ni biashara. Wangapi mnanielewa ninachosema? Injili ni nini? Mwambie mwenzako fanya injili ni biashara nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimshuhudia mtu huyo huyo, kumbe ndio amebeba muujiza wako wa kazi yako. Hata kuonyesha kazi kwamba tuende tufanye moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa vizuri? Wangapi mnasema sasa mtakuwa mnashuhudia kufa na kupona? Ya, ukikaa na jirani yako amekaa kizembezembe, lete hapa. Sawa jamani? Leta hapa. Itakuwa ni jambo zuri. Lakini sio kusema tu kwamba sisi ni walokole tunasali pale basi. Lete, shuhudia. Wakati mwingine waambie twende nisindikize kanisani kwetu. Akija tu mahali hapa atakutana na kile kijiti.